Nashukuru sana.
Sawa sawa. Haya.
Ngo tutawauzia.
Your minutes are out.
Ah, it's okay.
Your minutes are out. Umepata kitu? Umepata do?
Nimepata kitu, asanti, asanti sana.
Haya, now inbox Lucia atakupatia hizo bill mbili.
Nitamu inbox, nitamu inbox.
Inbox, okay?
Ah, yeah.
Akupatie amesema atakupatia hizo bill mbili uvuke na hiyo. Umepata ngapi hizo dakika 5?
Nimepata 25,000.
Ah, amazing. Hiyo itakusimamia wiki mbili tatu hivyo, alafu mdema atakupatia hizo nini and then we are good. Sawa Scott? Na mtoto apone.
Sawa, asante.
Piti?
Aya, asante bro. Sawa.
Sawa. Sawa. Haya, Lucia, enda kuja na hiyo akaunti ingine sahi sahi.
Sawa, ninge na hiyo inaitwa Indo Kenya.
And then,
Sawa, acha ninge na hiyo account ingine. So thank you.
all right, all right. Hatuwezi, nani ananiita mwizi? Nani ananiita mwizi? Kwanza ni deal na yeye, anaitwa Modi. Wacha kwanza ni deal na huyu. Wacha nikupe platform. Nitampina aje? Imekata. Ah, mbona mmemute? I wanted to pin that person. Usijaribu nitakucharaza na makende ya babako. Eh?
What's up? Nyinyi wezi motherfucker brad fucking shit niggas mana fuck it. Kitu ya kwanza muache siasa, watu waende shamba walime. Mbona umefukuza yule msee mwingine? Mbona umemfukuza? Kwani yeye si binadamu? Asante kwanza kwa kunipea time. Hata ukiniblock hakuna shida bro.
Blocking watu, ongea.
Nishamaliza. That's the fact of the kitu naongea ndio hiyo.
That was too fast. That was too fast, bro. Mbona unajua mimi nimemwapa atusiane akiwa hapa juu. Nimemwapa atusiane akiwa hapa juu. Nimesikia kwanza ni mwanaume mtu ambaye anazazalisha. Ngojea mtoto wako akuwe mgonjwa, alafu utakuja utatupata tu hapa. Hakuna mahali tunaenda bro. Unaona kama nimekublock, we don't block.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Chris,
Yes, Lucia.
niko na request.
Mm.
Unajua nimeingia na nini, nimeingia na page yangu ya vituko. Sasa nilikuwa naomba kama hawa followers wanaweza tu divertiwa kwa nini kwa page yangu ya job, ningeshukuru sana.
It's okay. Unajiita nani?
Indo Kenya.
Ah, hapo ukibless mtu umebless mtu.
Ido
We become a blessing to you. Ati Ido?
Ido Kenya. Ido Indoo Kenya.
Ah, so nitafutie Ido Kenya.
Ama ni
Ashatoka kwa hiyo account kama naingia na the same thing.
Ni aje bro?
Poa poa.
Ah, ni mwingine hapa. Vitu zilifika?
Sawa sawa.
Ilikataa kuingia live, alirudi.
Si wewe ndio ulikuwa uingie nazo.
Niliingia, nilikuwa niingie lakini nikataa, ilikataa.
Sawa.
Jamaa bike akarudi.
Sasa si jamaa wa bike, naongea kuhusu wewe.
Ilifika
Eh.
nikajaribu kuingia live ikakataa.
Okay.
Eh, lakini nilishukuru sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya.
Ngo tutawauzia.
Your minutes are out.
Ah, it's okay.
Your minutes are out. Umepata kitu? Umepata do?
Nimepata kitu, asanti, asanti sana.
Haya, now inbox Lucia atakupatia hizo bill mbili.
Nitamu inbox, nitamu inbox.
Inbox, okay?
Ah, yeah.
Akupatie amesema atakupatia hizo bill mbili uvuke na hiyo. Umepata ngapi hizo dakika 5?
Nimepata 25,000.
Ah, amazing. Hiyo itakusimamia wiki mbili tatu hivyo, alafu mdema atakupatia hizo nini and then we are good. Sawa Scott? Na mtoto apone.
Sawa, asante.
Piti?
Aya, asante bro. Sawa.
Sawa. Sawa. Haya, Lucia, enda kuja na hiyo akaunti ingine Sahi sahi.
Sasa ninge na hiyo inaitwa Indo Kenya.
And then,
Sawa, acha ninge na hiyo account ingine. So thank you.
All right, all right. Hatuwezi, nani ananiita mwizi? Nani ananiita mwizi kwanza ni deal na yeye anaitwa Modi. Wacha kwanza ni deal na huyu. Wacha nikupe platform. Nitampina aje? Imekataa. Mbona mmemute? I wanted to pin that person. Usijaribu nitakucharaza na makende ya babako. Eh?
What's up? Nyinyi wezi motherfucker brad fucking shit niggas mana fuck it. Kitu ya kwanza muache siasa, watu waende shamba walime. Mbona umefukuza yule msee mwingine? Mbona umemfukuza? Kwani yeye si binadamu? Asante kwanza kwa kunipea time. Hata ukiniblock hakuna shida bro.
Blocking watu, ongea.
Nishamaliza. That's the fact of the kitu naongea ndio hiyo.
That was too fast. That was too fast, bro. Mbona unajua mimi nimemwapa atusiane akiwa hapa juu. Nimemwapa atusiane akiwa hapa juu. Nimesikia kwanza ni mwanaume mtu ambaye anazazalisha. Ngojea mtoto wako akuwe mgonjwa. Alafu utakuja utatupata tu hapa. Hakuna mahali tunaenda bro. Unaona kama nimekublock? We don't block people here. Ngojea. Sometimes it's good to give them an opportunity to showcase their stupidity. Ukiona mtu mjinga mahali, sometimes umpe time ajielezee. Wait. It is coming to you and you will need these people. Not necessarily us. You will need people. Unless unaishi na miti. I'm telling you for the fact. Huyo ni kijana ako na mtoto mgonjwa. Ngojea tu hata wewe mtoto wako atakuwa mgonjwa. Utahitaji, we will revisit. And by the way, Mungu wa siku hizi akaagi sana. Hapana, anadili na watu 9 billion. Anadili na watu 9 billion. It's so sad for you kukuja to insult someone kwa sababu amesaidia mtoto mgonjwa. Si mtoto wako wako ama mtoto wako hatakuja. It's so sad. I'm telling you, it's so sad. Na kama wewe ni mwanaume una feel ati venye umesema hivyo ati sasa hiyo ninafanya ukuwe mwanaume. No one is blocking you. Keep on typing it there. Keep on writing it there. All right? Keep on insulting. Sawa? Keep on insulting. Aya, kijana wa sufuria, sufuria zimefika. Wacha akuje hapa. No one is blocking. We don't block people here. Actually, nimekupandisha ndio useme hivyo. Nimekupandisha ndio useme hivyo ndivyo at least sometimes watu waone ujinga yako kwenye imefika. Unapandisha nani?
Wewe Imba.
Si amepandishwa. Aya, wewe umeshindwa kupanda nini? Aya, ndio huyu kijana. Waonyeshe sufuria zimefika. Kidogo guys, huyu ni yule kijana mwenye tumepea sufuria, mwenye tumeambia osha mpaka nyumba. Ziko wapi? Zimefika? Umeshindwa kupanda live? Ndio kijana mwenye tulipea nini? Tulipea, toa namba ya Scott. Oh, nitaitoa saizi. Don't tell me who to up, eh? You can open your live and up anybody you want to up. Don't tell me to up. Actually, hii live haikuwa ya kila mtu. Hii live ilikuwa na guys, mumeelewa kwa nini nakaanga na watu wangu? Guys, have you understand why? Have you understood why mimi nakaanga na watu wangu? Guys, mumeamini kwa nini nakaanga na watu wangu hapa? Now you understand why? Mume understand why nakaanga na watu hapa? Because people are so evil outside there. They always feel like watu wakiwa na shida, they are doing business with their own problems. People are evil, I'm telling you. So mimi maisha mimi nilikataka kuendaga na watu.
Hi, I'm Gemini, your AI assistant from Google. You can speak naturally with me to get more done.
No, I don't want to speak.
Remember to stay focused on driving safely when we're talking.
That's why mimi sitakangi. Sitakangi hata kwa hizo hata michango zenye mumeona zikifanywa za TikTok currently. Mumeona nikipanda hapo juu nikikaa sikaagi, napandaga nasema ni aje. Mimi ni MC Chris na nimetoa dhao zangu 5, nimetoa dhao zangu 2 na nimeshuka na nimeenda.
Because these people are so toxic. Niligundua ya kwamba hata mama yao wakufe, uitwe uende uwafufue, ufufue mama yake, bado atasema umekula roho moja ya mama yake. They are very toxic. So I decided to stay with people who have brains. Ndio niliamua kukaa. Unasikia venye walisema, tuliambiwa kwa platform nyingine wameanza kutusi Scottz. Wametoka na huko wameanza kutusi Scottz. Na tuliambiwa tu na nani, who told you huyo nani tunamtambua hapa? Who told you they mean anything to us? They mean nothing. They're just pieces of shit. They mean nothing because kazi yao ni kupiganisha watu na kuona watu wengine kama wafanye. You cannot tell me shit on this platform actually. I've seen everything. And that is why I decided to stick on my platform. Nikae na watu wangu hapa. Watu wangu hapa. You can just come to tell me ati tuliambiwa kwa nani? Nani huyo nani ni nani? Eh? Ati tuliambiwa huyo ni nani sasa? Afanye nini kwangu sasa? Na si uende kwake, hapa ni kwake. Hmm? Kama alikuambia usiwahi kuja, umekujia nini hapa? Si uende kwake. Na tumeshinda hapa for the last 4 hours. Tumesaidia watu kama 20 kwa platform yangu. You don't tell me what to do on this platform. Especially when you meet me on my app. Hapa nimekaa hapa kwa hii account, you cannot tell me what to do. Na ndio maana mimi nasemanga every time you meet me here, I always stick with my watu wangu wa D minus. Kama kuna mtu anapeana kitu inapewa watu wangu wa D minus. Kama kuna mtu ambaye anabariki watu, anabariki watu wangu wa D minus, and that's all. Mkisikia mahali mtu anasaidiwa na hapo ninaenda, ni umoja wetu, natoa yangu, nashuka naenda na ninamaliza. Jiulizeni mbona sikaagi kwa guest siku hizi. Nilichoka kubeba mizigo za watu ambao hawana shukurani dakika hata moja. Acha nikae na hawa hawa wakinipiga niko sawa. That's why mjinga amekuja hapa kusema wezi, nikashangaa ameibiwa nini? Hana akili, hana makende, hana mwili. Eh? Kwanza hajakula nini anaibiwa kwanza? Wewe unaibiwa nini wewe? Eh? Wewe unaibiwa nini? Akili hauna, una makende, wewe si mwanamke, you have nothing yani wewe ni mtoto mjinga tu. Unaibiwa nini? Tuseme hata tuseme tunataka kuiba. Durus. We. Si tunaitwa watu wa D minus, tunatokaga moto. Moto. Ukitukuja hivyo tunakuja hivyo. Haya. Nao ule jamaa wa sufuria, sufuria zake zimefika. Tumefika wapi? I think we are almost there. Yule wa mtoto wa kansa amepewa do. Nani amekuja ameblessiwa pia. Indo, can you follow Indo for me? Indo amepeana bills mbili kwa Scottz. Follow Indo for me. Hana amepeana 9000 pia. Gianna alipeana 11,000 ambazo zilipewa ule mtoto wa kansa. Kuna ule mama ambaye alipeana 36, ule jamaa wetu wa nini Mluya alipewa 36 na mattress. Nini ingine imepeana huku? Askofu, how are you doing? Lynn alipeana nini?
Pia Scott amepatiwa
Oh, Lynn. Ati?
Amepatiwa kitu.
Lynn alipeana nini by the way?
10,000. Linke
Alipea nani?
ile wa epilepsy.
Oh, mtoto mwenye ako na epilepsy. Na nani alipeana nguo za twins? Mtoto.
Hey, Gadhe,
Ah, ni aje mzee?
Gadhe unasemaje?
Ah, niko tu hapa tuna bless bless tu watu pole pole.
Unajua ukiingianga TikTok, that is what we used to do before ifike place imefika siku hizi.
By the way, that is what we used to do by the way.
That is what we used to do. It was all fun.
Support na maisha inasonga.
Tulikuwa tunakuja hapa manze tuna bless watu. Hii ilikuwa noma. Unakumbuka mpaka tukilipia watu school fees when cases were legit?
Yeah. Kina Mantic, si nani waliendanga wapi by the way?
You remember hata ile Unakumbuka hata kuna siku yenye tulijua nini tuliingianaga sana na wakati you introduced me to akina Sialo wakati tulichangia nani anaitwa aje huyu mama mwenye anakuwa na watoto wengi,
Naitwa
watoto wenye tulilipia school fees ya mwaka mzima,
kumbuka.
Anaitwa nani? Moesha. Moesha, Moesha tushamchangia kwa platform ya Sialo.
Moesha.
Hiyo nayo nilikuwa watu wa 10,000 unasikia watu 20 ka. Watu 20,000 unasikia ka. Watu 5,000. Tukalipia watoto shule mwaka mzima. That was amazing, man.
Siku hizi imekuwa noma buda.
Siku hizi ni noma. Siku hizi unakufiwa mpaka unaambiwa hebu enda tuone huyo mfu. Siku hizi unapata mazishi askofu.
Unaambiwa ulete burial permit na death certificate.
Siku hizi ni kubaya.
Ati mumeona death certificate kweli?
Siku hizi ni kubaya.
Ningetaka kusema Chris, we completely believe in the courses that you take. Tunaona kazi yako and I know personally watu wengine wanakuita whatever names that they use on you, but I personally believe in you and that's why I'm on your platform right now. Askofu pia unifollow tafadhali. I'm not known at all on TikTok. I'm very, very, very new, but I believe in humanitarian causes. And Chris, I believe in what you do. Watu wanakuitanga majina, but the fruit talks for itself. So kama mti ni mbaya, hawezi ukaproduce good fruit. And if the tree is good, it cannot produce good fruit either. So tunaona mti na mazao wake.
True.
Askofu, tafadhali follow me and I'll follow you, please.
By the way, Askofu nani, Gianna is a very nice lady, eh?
Jana mimi ni askofu, mimi sijulikani sana kama MC Chris.
Wewe unajulikana sana Askofu, us, and I'm actually your neighbor, so we could probably get to know each other.
Mko naye huko?
Yes.
Hey, uda mimi natafuta mtu wa kunipeleka lunch. Sasa tuende lunch basi ala.
Nikupeleke nyama choma ama nyama tumbukiza?
Iza sikulangi mafuta, dry iko sawa na managu.
Hey, and then you make us look bad whenever you go to the gym and spend like 2 whole hours in the gym. While meanwhile
Unaona umejulikana?
the rest of us tunajenga tu mafuta.
Yani
Askofu, unikuwa unanipandisha kwa live zako nipate followers, please.
No problem. Be passing by. Unaona huyu kijana huyu hapa, huyu kijana tumetoka nayo mbali sana. Huyu kijana hapa. Ilikuwa tu all community work, like it was just fun. Ah, si shetani aliingia wapi?
By the way, funny enough,
By the way, Chris, you can get all the negative words that you can ever get. I see it all. I've been following you for a long, long time, and I see all the fights that you get. Unaambiwa ulikuwa kwa choo na Peter Kioi, sijui unaambiwa nini, sijui ulibaka msichana mgani. I've seen all of it all. But listen, the tree speaks for itself. The fruit speaks for itself. Usiwahi simama ati unajitetea ati what do I do and what do I do not do. Sisi wote ni twaganaga, all of us, we have our bad traits. We all agana at one point or another. But our good traits, they stand out for us more than our bad traits. We all are not perfect. Sisi wote tunaagana at one point in time. Hata wewe askofu, kuna mahali umekunja msichana, ni venye tu hakukuwa na simu ama hakukuwa na video, that's why you don't have proof. But hata hizi za Hannah Benta kutoka, there's nothing too big, there's nothing too ati Ati kitu binadamu hajawahi fanya, ni venye tu hakukuwa na kamera. So Chris Kirubi, wewe endelea na mwito wako. Askofu, endelea na mwito wako. Wakisema umewekwa na mama, don't worry about that. We endelea tu na what you've been called to do. Don't worry about all the barking dogs because dogs will always bark. They will always bark. Na mti ule hauna matunda ndio unaekangwa mawe. So keep on doing what you're doing. It doesn't really matter.
Amazing. Now guys, let me tell you something, something that you don't know. I used to do street feeding, eh? And I used to do charity on my own. And then these guys, they used to feel like, hey, there's a guy called Chris doing an amazing job here on TikTok. So all of a sudden, we lost a very phenomenal person on TikTok, Baba Mona. Do you know the person who brought me to TikTok Michango? It's Auka. It's Auka who came on my platform. It's Auka who told me we have lost one of us and we need you there. And we did wonders.
Ama ile ilikuwa top bro, hakuna drama mingi, hakuna nini, ilikuwa fiti. Actually next year Chris, nataka tupige one last dance ya Baba Mona. Nitakuwa personal, nitakuwa mtaani around hiyo March time kama hii, tuende huko ha? Tupige ni nyingine hatari, like itakuwa like 3 years ama buda, time inasonga.
Mimi nasemanga hivi Auka. If personally what people have accused me, mi singekuwa hapa. I could have not been standing. God is not a man to fail bana. God is not a man.
That's true.
God is angekuwa amenimaliza kitambo hata singekuwa hapa. And I'm still standing for the last 5 years now and I'm still here. I won't be here. Hata singekuwa hapa. Hata kuna kitu ningekuwa nasema. Na imagine ninakanga ni kama nimejoin TikTok jana. I'm still here. We still here. We're doing our own things.
I think
Kwani karma na Mungu akitaka.
Chris, huko ndio inafaa turudi. I wish we can bring it back.
Tunastahili by the way.
It was all fun, all support.
Tunastahili.
Chris akiwa na mechi yake tuna show up, tuna support, and it was just there was nothing. Bana, siku hizi kuna wivu, mbona una gift Chris, mbona una gift nani, mbona
We ukumbuki mimi ndio nilicheza game ya mwisho watu wakagawanyika.
Nakumbuka na ulikuwa na smoke mbaya sana. Sasa siku hizi nikiona kina Kalausi, mimi nasemanga where did these guys go wrong? Unakumbuka kina Kalausi? Kalausi was big.
Kalausi was big man.
Siku hizi naangalia Kalausi akifungua live hata watu 10 ana struggle kupata buda. Nikasema like sielewi kabisa.
Kalausi ako na over million followers.
1.7 huko million followers.
Na ujue mimi account yangu ni ya sita. Unajua account zangu zimeenda zote.
Zako nazo zimerambwa ka shit.
Kwanza wakati ulikuwa prime minister mliramba zangu mbili. You remember there's a time. You remember there's a time we did homecoming ya Nyako. And then nani ndiye alikuwa nilipe? Chinedu. Chinedu akakataa kunilipa. Nikawacharaza mkanikuta. Nani akakuja? Nani akakuja alikuwa anaitwa Ayeko. Can I get how much was it? How much was it? 20,000. Akanitumia 30,000 at 10,000 za kutoa. Kidogo kidogo after 10 minutes account ikaenda.
Hiyo wakati watu walikuwanga lethal good, wakisema tu
Watu walikuwa lethal bana.
Endeni mubweke kwa Chris, wakifika ni hivyo.
Hiyo time hata Peter Kioi alikuwa na hiyo jeshi. Akisema akaunti yako ilali haiwezi lala.
Ailali. Unaamka unapata video zako ni violation, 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 violation.
Hata mimi kuna siku Peter Kioi alishainiangushia account. Aliwatumanga wakakuja huko wote prr, ikaenda.
I wish tunaweza rudi kwa hiyo TikTok ya 2023 2023 huko.
Ah,
It was so fun.
Lakini sasa tu bado hatuwezi rudi huko. Sasa ni tukae tu huko. Unajua sasa the best thing ni ya kwamba we can at least right now we can know where we are going, who is with us, how we can talk to these people. Ni nini inaweza kushtua, ni nini inaweza kushtua.
Sasa Chris, if I can bring something across. Unaona watu wa kuomba 100 ya supper, pesa ya mtoto ya clinic and all these things. I just want to put something across. Unaona hii Gen Z and the international na internet gender or space, it creates a very big business online presence. Sasa ni mtu tu ajue how to package themselves and what their strength is in, and then waji present on the online space. Hii kukosa kazi sometimes is intentional, sometimes ni venye watu hawajui what to do, sometimes ni venye watu hawana tools, they just don't know how to move forward. Lakini siku hizi in this internet space, siku hizi sio kurely on kuandikwa because hakuna jobs, especially in Kenya. You cannot really rely on getting employed and all that stuff, right? But the internet presence really matters. Kama sahi ukiwa na followers wengi on the internet space, it matters. But then unaona kama huyo mwenye tumetoka kuchangia sahi akona a big international following, but haimsaidii for right now. So you need to know how to create your presence. You need to know how to make a difference if you have a huge following and a huge presence on the internet. Usikuwe tu na followers alafu umekaa.
Mimi kitu huambia Mimi kitu huambia watu wote, find something to do. Don't make TikTok your only income. Don't. Especially if you have a platform and you have people that listen to you. You can make this platform something else. Mimi nimeshinda. I'm telling you for free. And most of the let me call them your celebs. Most of the celebs that you have here on TikTok, 80% or maybe 90, they have nothing to do with life. They only maybe rely on gaming and staying here on live on TikTok and so forth. Now, when time will come when people will be tired on giving and maybe supporting you on basis on like they know you here, what else can you do on the ground? What can you touch on the ground that you are doing? Do you have a business? Do you have a profession? Like anything else that people can say, ah, huyu hata asipokuja hapa kama mimi mara ya mwisho nilicheza game ni lini? Because maybe sometimes I'm so busy doing my own jobs and so forth. Saizi hata tumekaa na nyinyi hapa, nilikuwa napanga mikutano zangu za kazi. Like try to have something else that you can do away from sitting just here waiting for someone to gift you a lion, a money gun or something for. Ukiuliza huwa huko atakwambia mimi kuna siku nilikuwa nashinda live nikicheza game, ukiamuka hivi game, nikiteremka hivi game, mpaka nikaanza kumess clients wangu wakinipigia simu, I am not responding. Why? Naweza ingia na nipata 20,000 haraka haraka, but now what about tomorrow? Someone told me there's a day that person who is giving an interstellar will never give you an interstellar. But now that client that you have worked with, they will keep on giving you referrals. Find something that is very long lasting, something that is very long lasting, away from just sitting here and relying on people you don't know and people who are not subjected to provide for you.
That's true.
Hata kama venye mlikuwa mnaambia Kolo, ukiulizwa saa hizi hizi vitu ulinunua ni zako, utasema unafanya kazi gani? Hata waambie nafanya kazi.
So if if your presence is online,
Lakini unaweza sema mimi nakuanga MC bro. Mimi nilienda kazi hapa, hebu angalia nikupee contract, nikalipwa hii na nikalipwa hii na nikalipwa hii na nikalipwa hii na nikalipwa hii. What are you trying to tell me? I bought those things with my own money.
Also, if your presence is online, there's no beef about that. Lakini ujue how to present yourself and how to market yourself. Usikuje kuongea kama Mkenya useme ati utakuwa unaongea na Kiswahili peke yake because that's all you know. Tulienda shule, we all went to school. Don't go into a comment section telling somebody to speak in Swahili while they're speaking in English na ulienda shule. That's really not good. We all went to school.
If you need help with pronunciation, because ukiingia kwa hii mtandao, you are worldwide.
Hi.
You need to know how to pronounce things. Usiseme toxic. It's not toxic. It's toxic. Usiseme Facebook. It's not Facebook. It's Facebook. So if you need help with those kind of things, I'm here for you. DM, let me help you. Let me create an online presence for you. Ukijua kama online is your thing, usijiweke hapo kiundudho. Don't be in online and the online is an interspace. You're all over the world. Alafu unaongea kiundudho. If you're online, if you know that's your strength, usiongee Kikenya, be international. Come on now. If you're on the online space, present yourself as an online person.
By the way, Gianna, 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 because you have mentioned online space, eh?
Yes.
Can you tell them what you do? Because that is your line. Tell them what you do. One minute.
I help I help people with, especially Kenyans, because I'm Kenyan. I'm in the Kenyan space very much so, but I'm also in the international space. I help people because I have identified weaknesses in our Kenyan space. Kama sasa those few examples I've given. Kwa nini watu wanasemanga ati you're toxic? Why would you pronounce that as toxic? It's not toxic. It's toxic. Why would you say Facebook? It's not Facebook, it's Facebook. So those little things that seem little, they help and they make a very big difference when you're on the international space. If kama unataka kuwa online, audience yako iko all over the world. So hata kama wewe umetoka Kirinyaga, Busia, wherever you are, yes, you want to represent those places like Awinja does. She does that very, very well. But on when you're online, you actually want to represent yourself like you can present to the whole world. Sio kwa sababu we ni Mluhya uongee tu Kiluhya. Yes, you'll be very good in doing Luhya stuff, but if somebody internationally calls on you, then you're able to do that as well. So I help you to do that as well. That's the online space I'm talking about. Tena, watu wa Kenya, we've been raised in such a domesticated place. Be confident in yourself. Kama ni Kiluhya unaongea, ongea Kiluhya uroroe kabisa. Unaona kama askofu, askofu unaongeanga Kizungu in a Luo accent, which I really like because that's what he represent. But also he's Luo, he can represent that. Let me tell you something. Here in America, we earn money from speaking our local dialect. Believe it or not, I earn money as an interpreter from English to whatever language I speak. So usijifunge, ongea Swahili, English and your local dialect very well. Because once ukipanda ndege, you go into international spaces, you will need that. Usijifunge ati ukisikia mtu anaongea Kiluhya, Kizungu, Kijaluo, ati unaona ni ushamba. The only thing is usikuje kwa mtandao unajaribu kuroroa mtu and you don't know how the spelling. Really? Unakuja kuchambua mtu na una shrub kwa internet, una shrub kwa your comment, and they always say internet never forgets. Ukijua unararua mtu, use the right spelling, use the right words, please. Usijifanye mshamba, usijiaibishe in front of the international world, please. But if you need help, I'm here for you.
Wow, that's amazing. That's amazing. I think the explanation is well profound. Nimesikia vizuri. And Durus. We must West come. Ah, wewe unarudisha nini? Mnafanya nini Kenya Got Talent?
Sasa hizi mtandao nafanya ya watu wa Gulf.
Ah,
But niko na show
mtandao kuna watu wa Gulf.
Kenya niko na show next month.
Hello? Yes, Salama. Poa. Jamaa mgani?
I tourist.
Tupatane kesho. Saizi nimemaliza kusaidia watu waki.
Nimetumiwa kitu hapo, acha nikuonyeshe. There's this guy tulikuwa tunasoma na yeye. Alikuwa nyuma yangu na class moja. Huyo jamaa alikuwa danda. Unasikiaga ng'ombe? Huyu. Acha nikuweke hapa. Huyu jamaa alikuwa danda. Hakuwa anaelewa kitu. Ndio unasikiaga usiwahi dharau mtu. Unaona hata venye anakaa? Nani ametolewa? Auka amenyoroshwa na TikTok. Unatuonyesha gari. Auka amenyoroshwa na TikTok. Auka amenyoroshwa na TikTok. Ametuonyesha gari. Guys, mnanisikia? Ama tumenyoroshwa na yeye? Mnanisikia guys? Niwaonyeshe testimony. Mnaona this guy? Unaona this guy? Ona, hii ni Facebook yake. Hapa ni 20 huko 2019, huko ni Facebook yake. Mnaona? So same same guy, same same guy saizi ndiye huyo. Saizi hapa anawakilisha Kenya, ako Street of Seoul. I think it's North South Korea of something. Ndiye huyu. Ndiye huyu. Haya ya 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 ya. Unaona kama hizi nyumba ni za Kenya hizi? Ndiye huyo. Yo! Angalia, ndiye huyo. Ah! Kumbe Mungu haangaliagi venye watu wanaangaliaga. Ndiye huyo ako hiyo UK. Kumbe Mungu haangaliagi venye mtu anaangaliaga. Ndio hiyo sasa wakati aliwakilisha Kenya. And I didn't know this. Na sasa ndiye huyu tukiwa huko Gishagi. Ah! So God is not a man. Ndiye huyo. Do you know this guy from a village called Karonga? Eh? A place called Ganoini. Wangapi wanajua Karonga? Eh? Tulikuwa tunamuita Mudosi. Talent is talent, man. Hii si PhD imemfikisha hapo. Hao wenye wananipigia saa hizi, mnataka niwapeleke wapi? Sina usaidizi yoyote, nimemaliza.
Hello.
Yes.
Yes. Sasa
Poa.
Mimi sitaki unisaidie Chris, nataka niingie kwa platform yako nianike msee alikula do zangu almost 30,000.
Kwa msee mna have sex na yeye, alafu unakuja kuniambia unataka kumwanika. Hmm? Hmm? Ngoja usikuja kuniambia tu tulikuwa tunafanya na huyu alafu wewe kada heri ni muni. Kuna mtu anataka ananiambia anataka kubaia mtu dawa na amenitumia dhao. Hiyo dhao siwacha nunua na nini nini. Hello? Hello?
Sasa
Poa.
Chris, nimetuma Lucy.
Dhao.
Eh, bye.
Nipatie mtu hiyo dhao.
Sawa.
Nimeambiwa nipatiana dhao. Sasa mbona nisielewe sauti ya nini nini language ya pussy? Nani anataka nimwekee idhao? Ati mtu ananiambia kama naelewa hiyo language. Na mimi ni mwanaume lazima nijue language ya pussy.
Niweke nani hiyo thao?
Chris, can I say one more thing before we end this? Just one last thing.
Okay.
I understand tuko kwa hii generation yetu, we want things fast, especially the internet inatuonesha we watu wako na mabaraka, watu wako na vitu kubwa kubwa, and we're struggling and we don't know what we're doing wrong. Tunauliza wewe ni Mungu mgani unaombanga, tuombe tukiangalia mountain gani. But the real things in life, they're godly. Hizi vitu zingine zote ni fake. Sasa, if you're a godly person, anakupeleka through the process. You can imagine God knows teleporting. If somebody knows the meaning of teleporting, naweza nikakuwa hapa na in the next minute nimekaa mahali popote anywhere else in the world. Nimekaa kwa couch na nimetoka mahali niko. But hiyo process inakata the hard process of kutafuta visa, kwenda kwa airport, ku go through all that. All those takes muscles, all those takes mental capacity to do all the things in between traveling to all those places as opposed to being teleported. So if you're a man of God, a woman of God, and I don't mean to be religious because not all things in the world are religious. Kuna mahali pa kuomba na kuna mahali pa kufanya because the Bible says faith without works is dead. So unaomba and then unatoka hapo kwa maombi unaanza kufanya kazi because pia sisi wa Kenya tumeona mambo ya maombi ni kwenda tu kwa kanisa kuomba and that's it. No, that doesn't take care of the other things. If you have childhood traumas, those have to be dealt with. If you want to achieve business goals, those have to be dealt with as well. So usiombe tu alafu ufikirie ati that will take care of everything else.
Sema.
Ushughulike ujue how to take care of everything else.
Yes.
So if you're a person to go through the process, utapelekwa through all those processes.
Sema. Nakusikia.
Chris, me I have a request. Nilikuwa naomba, kuna mama anaitwa hapa kwa TikTok anaitwa, mi sina shida, anaitwa
Kama huna shida usinipigie. Gianna, sorry for that interruption.
No, you're fine. I just wanted to make the point that to see take all the processes for granted, kukuwa wealthy or to be rich or to have something, kanyamogaku, it's not in vain and it's not simple. Ukiona watu wako na all these flashy lifestyles on the internet, usipate pressure. Hujui nini wamefanya kufika hapo. Wewe enda your own steps. Go through your own journey. Pray to God akuelekeze mahali unatakiwa kwenda. You take those simple steps and you go up the ladders because kwenda na elevator, trust me, utaibiwa, utatandikwa, utaibiwa, all those things. Take your time, usikuwe na haraka. Hizi vitu za internet ni pressure tu. Tulia, take your time, go with your God, pray, but as you pray you also need some action. Usikuwe tu umeomba na unakaa. Put your CV somewhere, apply for jobs, speak to people, create a network. Ongea na watu, ambia watu your needs, ambia watu what you need, where you want to go, your vision, but also do not share everything. You also have to be personable. Uhakikishe, especially family members, au ni watu wa kuotea moto ya mbali. Wekea siri zako what you need to put for yourself, but also because you want to build yourself, create a social network that will build you. And then ukiomba by your own self, and then you do your own hard work, utaona ukipanda the stairs slowly but surely. Lakini mambo ya overnight ni uongo. Let me just tell you right now. Hao watu wa kuomba mia mia hapa internet ni uongo. Don't fall into those traps. Hao watu wa kusema ati niko na job ya watu 100 ni uongo. Please, young people, mimi ni age go and I have the capacity to help you in some way. Don't trust it online people. A lot of online things ni uongo. Trust your intellect, trust your inner gut, and take a step at a time. Maisha ni stairs, sio elevator. You not go there express. Kusema tu ukweli, it's one day at a time. Hizi pressure za internet, take them slowly.
God loves you. We all love you. Wenye wanapitia magumu sahi, we see you. We empathize with you. Wale wanapitia majonzi, there's a lot of you that are burying loved ones. There are a lot of you that have sick children. We empathize with you. We really do. And we really want to reach out to you and help. Sometimes it's not very possible, but we see you. The internet is the only place you can relieve yourself. We love you. Please know that. Tunawapenda. When they don't have families, they don't have people to reach out to, we really empathize with you and we really want to help out and we love you.
Thank you so much. Thank you. I think guys, hata kama hujapata 500 kuna kitu umepata ambayo inaweza kusaidia. Haya, waja 07
42.
Eh?
0742 37000 6.
Eh, tumesema shida yako ni gani?
Mtoi wangu ni msick.
Uko na mtoto wewe?
Eh.
Are you sure?
Kabisa.
Ako how old?
Ako 13 years.
Ni msick wapi?
Kuumwa na tumbo for 3 days.
Umempeleka hospitali?
Nimembuyia tu dawa kwa chemist.
Na thao ni ya nini unataka?
Ndio nimpeleke hosi kubwa apimiwe.
Hmm?
Ndio nimpeleke hosi kubwa apimiwe.
Uko wapi?
Niko Kiambu Ikinu.
Angalia nimekutumia 1000.
Nimepata, asanti.
Hiyo 1000 imetumwa na mtu anaitwa Lucy.
Mbarikiwe sana.
Sio mimi, Lucy.
Eh, Lucy abarikiwe sana. Pali imetoka irudi ingine.
Sawa.
Asante.
Sawa, shuka. Shuka.
Okay.
Guys, mambo ya kusaidiana imeisha sasa. I think that was the last person. You know, I can't sit here. Siwezi kaa hapa. Mi hata hakuna kitu hata mmenipea. Mmenipea nini? Though siku anakuja kupewa. Hakuna kitu ninaomba. Mimi roho yangu imetulia, kuna mtu ambaye amesaidika. And that's what matters. So I will be very, very okay nikiwaambia we need to sleep. Likes na taps. Mimi, oh, taps ninashuka nazo. Yatiguo. Si zilikuwa zenyu. Hizi taps mnanipeanga hapa ni zenyu, si zangu. Ndizo zinafanya hii live inakaa hivi mpaka mmoja wetu anasaidika. Kitu tu naweza toka nayo hapa ni coins. Na hakuna coin nimepewa. That is the only thing naweza toka nayo. Usinipage ati uniambie ati oh tumetap sijui. Si zangu. Hizo ni za kumaintain. Hizo ni za kumaintain account. Ndio kama tukifanya kitu kama hii, account inakaa kwa FYP. Ndio wewe na huyo mwingine na rafiki yetu anasaidika na wewe unasaidika kama huyo mwingine. That is how it happens. Indo Kenya, God bless you so much for being with us here. Till we meet tomorrow. Hannah, thank you so much again. We thank God for you. And Gianna again, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Si kesho ni siku. So, nataka TV ya 22K, enda ukafanye kazi. Enda ukafanye kazi. Huko hatupeanagi TV. Huko hatupeanagi TV. Kila mtu mwenye amekuwa kwa hii live, acha nikwambie kitu moja. Kama hujapata, ujue ya kwamba umepata. Do you know what I mean? If you see God blessing your neighbor, just know that the blessings are neighborhood. Someone never get that. If you see God blessing your neighbor, just know that God is in your neighborhood. And you know what? Mungu akimaliza na neighbor yako, who is the next neighbor? Who is the next neighbor? Akimalizana na neighbor yako, you are the next neighbor. I was trying to tell you. Oh, kidogo tu. So this live is sponsored by Phone Place Kenya, I personally am the brand ambassador. I'm one of the brand ambassador at Phone Place Kenya. And every time you see me on this live, just know that this live is powered, especially this kitchen is powered by Phone Place Kenya. Phone Place Kenya is where you get quality and quantity phones. All right. If you're a content creator, we have all the gadgets, all the tools that come alongside with content creation. If you need any phone from 2,500 on to 6,000 and 650,000, that is a tripod Samsung. Simu ziko pale. So hakuna simu ambayo huwezi pata. Ukifika pale, sema umetumwa na MC Chris, ndio upatiwe offer yangu ya watu wangu wa MC Chris. So any phone you can get there. Any phone you can get there, be it Samsung, be it iPhone, be it Tecno, be it Infinix, be it Nothing phones, Alcatel, all those phones ziko hapo. Good news, kama ungependa simu yoyote ambayo ungependa kutumia, tuseme maybe ni S26, S27, ungependa simu kama hiyo, na ungependa hiyo simu na una pesa za kutosha, unaenda pale Phone Place Kenya, wako na kitu inaitwa lipa mdogo mdogo. Sasa ukifika pale watakuonyesha jinsi ambavyo utakuwa unalipa mdogo mdogo, unaekelea deposit and they keep on flowing with you and they will let you go with the phone. Si ati ukimaliza kulipa ndio unaenda na simu, ni hapo hapo, alafu utakuwa unalipa pole pole, utakuwa unalipa pole pole. Another thing that you need to know away from lipa mdogo mdogo, wacha nimalize, sitaongea mambo ya April. Mambo ya April nitaongea kuanzia next month. Then we have the content creators tools ambazo ziko, kuna zile cameras, kuna zile what do we call them, kuna zile cameras, we have the gimbals, we have the microphones, hizo zote. Phone Place Kenya iko na only one physical shop. One only physical shop. Iko na shop mbili peke yake. Shop ya kwanza is physical, shop ya pili ni online. And I think online is the biggest shop. The moment you order any phone at Phone Place Kenya website or link, simu yako unaipata within 24 hours. The physical shop is at Bazaar Plaza. Bazaar Plaza iko CBD, Nairobi CBD. Are we together? Haya. Now, away from Phone Place Kenya shop, we have Phone Place Care. Phone Place Care ni mahali ambapo ukinunua simu pale Phone Place Kenya hapo chini na wako pale fourth floor, lakini Phone Place shop iko Meza 91 ukipanda tu stairs za kwanza, but Phone Place Care iko fourth floor. Ukinunua simu pale Meza 91, unapeleka simu hapo kitu inaitwa after sale services. Ama ukitaka kufanya trade in, uko na simu kama hii unataka ku trade in na simu ingine, unapeleka pale, wanakufanyia trade in na unapata simu ambayo unataka, wanakuambia utaongezea pesa ngapi. Are we together? Ama ukinunua simu kama hii Phone Place iende ikose kufanya kazi, unaenda na risiti yako, wanaenda wanakutengenezea hapo. Sasa that's why we have Phone Place Care. If you need to gift anybody, ungependa kugift mtu yeyote simu, unaenda pale kwa Phone Place Kenya shop, wanachukua namba yao, wana deliver the way you want it to be. So thank you so much, nimeshukuru sana and God bless you for your time. Manze, nimekaa na nyinyi sana hapa. Wale watu ambao wamebarikiwa, Mungu awabariki sana. Wale watu ambao wamebarikiwa leo, mumefeel aje? Simu zote ziko, you just need to inquire from them. Sina price list hapa. So disclaimer, wenye wananipigia hata nikitoka live, please I will not pick your call if it is not business. Tafadhali msinipigie simu kuniuliza na mimi nitasaidika lini ama niko na hiyo shida. Sitakusaidia, I cannot. Uzuri wangu mimi nawaambiaga ukweli na ukweli ambao uko. Mimi sipitangi kando, hapana. Mimi nakwambiaga tu ukweli. Kama siwezi kusaidia, siwezi kusaidia. So hakuna haja nikusikize na kusikiza na siwezi kusaidia. By the way, I hate listening to someone I cannot help. Durus, sipendi. Live zangu zote zenye nimekuwa nikifungua for the last 2 months, nimetulia hapa, Live zangu zote zimekuwa za kubless watu. Hakuna live nishai kuja hapa nikakaa hapa nikasema wacheni nicheze game ama nifanye nini. Live zangu zimekuwa za kusaidia watu na kubless watu. So tukimaliza hapa, kila mtu anaenda ku have sex na huku anatulia, mnaniacha na nyinyi mnaendelea. Mungu anakuja njia zake na mimi naendelea. Kama kuanzia leo, kesho mimi hata siwezi saidia mtu yoyote, niko busy. Friday niko busy. Saturday niko off. Sunday kama hiyo kazi itanini itapatikana niko. Sasa mnaona? So tuelewane tu hivyo tu guys, na si kwa ubaya. Tuemwe. Nani ako na 10,000 atumi aniweke? Nani ako na 1000? Nani ako na 5000? Unaona hamuna yangu. Hamuna yangu kabisa. Hebu mniwekee. Siku nitabresiwa nitakupea 1K iko ya Black Label. Hakuna, don't worry about me. Mimi nisiwahi wapea stress. My charger is on. Natoka kuwa rĩrĩ. Toka kuwa extension ĩmwe. Natoka kuwa nyamũ ĩrĩa yakwa ya content. Wĩna cabi cia ngari?
Mm.
Gakari kau kahana atĩa? Wakona atĩa?
Okay, gari gakinya. Kako sawa.
Takanyoniĩ ti nĩgagakinya.
Hapo hivi kwa kwanza. Nje kwa gate.
Ta gakari kahana atĩa?
Okay.
Kau ũrauga nĩgagakinya. Ngai. Kari ka mũthemba ũrĩkũ kau Ngai ndĩrona nĩgagakinya ma. Karĩa kainamĩte harĩa? Kahana ngũrwe? Kana mburu? Sawa nĩ nĩko ndĩrauga. Hello? Kale ka blue.
Mambo.
Karĩa. Espo sana.
Nilikuwa nimekutext message. Umeiona?
Ni ya nini? Sijaona message mimi. Message nimepokea kama 400.
Nimekutumia tu saa hii ya hebu na WhatsApp ninataka nini uniulizie kuuza shamba.
Ni ya nini? Unauza shamba?
Eh,
Shamba iko wapi?
niko Matuu.
Sawa, tutumia details.
Sawa.
Ni kariko.
Ile kwa nje ya gate.
Kale keja.
Eh,
Mbona umeweka nje?
hakuna space ndani.
Gari ya nini? Gari ya kahaya unaweka nje bro.
Yaani nikienda
Ukienda hebu iweke ndani uende na funguo.
nitaingiza.
We, hebu iweke ndani. Ta mĩingĩrie thĩinĩ ũkaba ũhinge haha. Coke ĩgĩrwo nĩ ene mamĩiye.
By the way,
We, ta mĩige haha thĩinĩ. Gari ya kahaya unaweka nje bro. Never ever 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 ever. Weka hiyo gari ndani. Unaona hapa kwenye hii ya white iko? Aka ka white. Eh? Iweke hapo. Ukuje mapema.
nitakuja hapa 8.
Ukuje mapema tutoke mapema.
Lakini iko sawa hiyo gari ni mpya lakini.
Ona ameweka gari ya kahaya nje, ndio hiyo. Ndio hiyo kahaya ameweka nje mũgũrũki wa ngoma.
We?
Unaona kwa hii ya white hapa?
Eh.
Kuja uisunde hapo.
Sawa.
Kuja uweke hapo. Usiwahi weka gari ya kahaya mahali ambapo si safe. We, inakujiagwa unaachwa na kesi. Wewe ni kucheza unacheza wewe. Wanakujia wako na extra funguo. Gari inaenda na inaenda, wewe unaachwa sasa. Ukiulizwa gari iko wapi, utasema gari iko wapi?
Niliweka hapa.
Ati niliweka gari. Uliweka gari hapo kama nani?
Gari ya kaya unastahili na lala ndani ya ploti na unaambia soja aangalie, utampea 200 asubuhi. Eh? Eh? Unaambia mpaka soja, unaambia soja ni aje hii gari ulale ukiangalia, ukienda kulala hivi unaamuka. It can cost you wonders. Wewe usikiage mtu ati alichukua gari ya kaya akaenda nayo kwenda kuangalia mahali alikuwa ameipaka iko.
Nasikianga Roho inaanguka kwa tumbo.
Usikiage hizo story? Eh? Hakuna pesa za kupeana net. 50 bob ununue nini burangeti, hebu enda ukalale na huko. Kuna pesa ya kupeana. Kwani hamsikiagi? Nimesema pesa ya kupeana imeisha. Hmm?
Hebu ona prices ya hiyo kitu nini? Jumia na usishout.
Ni how much?
Usishout. Ona hiyo price.
380.
Eh,
Kai 319. Na tũrenderio 1500.
18.
Tugacokia twetigĩrĩ. Ĩni, tugacokia.
Rĩu ĩno ĩ thĩna ĩno yoyaga wiki.
Ti wiki.
Ĩno inachukua like leo ni Tuesday. Leo ni Thursday. So inaweza kuja next week Tuesday.
Sawa, nĩ ũrathiĩ?
Yeah.
Sawa, tutike no gakua nguo extra to tugacoka gũkũ Friday. Haya, hũrĩra XTN. Hũrĩra XTN thaa ici. XTN ena wĩra Nyĩrĩ.
Oh.
Na nĩ akũnjĩrĩte atĩrĩrĩ no akũhe wĩra tondũ ithuĩ tũtirĩ wĩra Saturday.
Alikuwa ameniambia by the way.
Sasa kuna haja gani uende ama utaenda na urudi?
Ĩno tũthiĩ tũcoke.
Oh, sawa. Oh, by huwezi beba hizo vitu by the way.
Tondũ kesho ni kesho. Eh, sisi
Si tutarudi Friday. Sasa si mtaenda naye kazi.
The same Friday.
Na sisi tuko na kazi na Manga Sunday. So ukitoka Saturday na sisi tuende na Manga. Well, people are very wicked guys. Hata hizi bike watu wana nini? Hizi bike zenye taherere kama ile thiete. Takanya mkale kama magego no huthagira na matu. Hata hizo bike guys, hizo bike mtu anapatiagwa, alafu hizo bike wanakujia. Eh? Mahali ulikuwa umepark, unaona kama ni unaitafutaga mpaka kwa mfuko. Unafanya mfuko hivi unaona kama hiyo sita
Sasa nini ya meno?
Eneo dada ndio ndĩrenda.
Wĩthwe na kwa magũrũ.
Aca, itina. Unatafutaga hiyo bike. Unatafutaga hiyo bike kwa mfuko. Unaona kabisa hiyo bike kama haiko pahali ulipark, umeipark kwa nini? Eh? Tuone rũciũ mani. Ndaigĩrĩra ndũgagĩkome ũguo koma amani. Ta maiti niĩ ndigagwo waku ũgakoma atĩa? Ũkomaga mũno we. Nĩ ũkomaga mũno. Hmm? Atĩrĩrĩ. Aha. Ngũkwĩrĩte ũhoro wa kĩ na kĩ mwana witũ? Eh?
Kĩna kĩ?
Aha. Nyamũ ĩyo ĩngĩ nĩngũmĩcanjia, nĩnjũĩ nĩngũcanjia na kĩrĩa.
Simu?
Hmm?
Simu ina charge iko sawa. Kila charge. Oh, hii ya masikio. Yeah.
Ĩĩ, niĩ ndinetio niĩ ndĩ sawa. Tũgũcoka twĩke atĩrĩrĩ, ya bas, nĩko ngũkũragia rĩu mani. Rĩu ũragũkũria gĩkũ, ikia getha.
Aka no gacanjire o.
Kaige hau gacanjĩre o hau. Nyamũ icio no menya waiga citigagwo ũguo? Cigagwo ũguo waiga.
Cigo
Reke ngũbundithie.
Oh.
Aca. Cucia. Hau, hau.
Haho.
Aca. Gatagatĩ. Mani mama kũgeni nĩ kũru.
Oh, haho.
Ĩni ũguo.
Haitoshei itaanguka. Kai.
Nĩ kanini?
Ni si ile kubwa ati ina cover side zote. No kurugama no karugame no kuharũrũka ni ndawa.
Oh, ndanyita. Ndagĩkaige hau ũguo ciana citiagĩrĩire basi kũigwo hau. Ah.
Ndarora ndawa ya nyenje haha.
Dice mambo.
Hiyo dawa ya meno. Ni nikabaki kwa.
Mungu mwenye anabarikiki watu, aki ukibariki watu leo usiku usinisahau. Sawa Mungu. Najua Mungu nabariki watu leo tu Mungu najua unaenda kubariki watu. Eh?
Bro, ulirudi na huku niambia. Najua leo kuna watu Mungu unabariki. Nipitishe tu laini. Kama venye wazazi wetu walikuwa wanatupitisha laini ya chakula. Jue ndio mzazi mkubwa. Nipitishe tu laini leo. Nahitaji, niko na emergency. Peri Beauty. Peri Beauty. One day you gifted my dad 5K for Father's Day. Oh, acha nipokee baraka. Peri Beauty unaweza pata hapa alafu unyamaze na hiyo beauty yote. Hmm? Hmm? Guys, na mubadilishe profile. Kuna profile hata mtu anaweza ogopa kukupandisha hapa juu. Unakaa tu kuomba 100. Badilisha profile. Kuna profile nikiangalia tu napata najua huyu tu anakuja kuniomba 100. Najustahili kugombana na yeye na skip tu. Hmm? Profile baya. Hmm? Profile inakaa tu niweke tu 50 bob. No, but it's the truth. Durus. Nyoikũrũka nacio. Indo tigana nacio. Hot pepper my girl. Here's my sister.
Unaona hiyo 100 haiambatani na ile pesa amekula.
Ai, mimi kuna profile nimeona umeweka siwezi kupandisha. Oh, siwezi. Okay, kwambia kugia kurira. Aki usinishukisha, kuna kitu nataka kuniambia. Ndio watu waniambia aki msikize tu. Aki profile tu inafanya watu wakuhurumie. Aki msikize tu. Aki msikize tu. Mr. Clear mambo.
Hello MC. Hello MC.
Vipi sana bro. Eh, niambie.
Mambo MC.
Niko fiti bro, niambie bro.
Niko poa. Mimi naitwa Mr. Clear.
Aya, clear it. Niambie Mr. Clear.
Nilikuja nikapata umenifollow, nilisikia poa, nikaona unaonanga content zangu, nikasikia fiti sana manze.
Eh,
Asanti.
mimi naonaga content yako ni noma bro.
Eh, huwa tunajikaza tu bro, polepole nini. Hata siku hizi app ya Facebook ilifunguliwa, app ya Facebook ilifunguliwa ya YouTube.
Nilikufollow, niliona content yako nikaona.
Wase wakijituma pia kufanya fanya tuma vitu tu pia wata nini watahangaika sana inaokolea.
Mm, true bro.
Hata hiyo nini ati mtu kitu yote mtu anafanya kwa TikTok wewe chukulia positive. Unaona ilikuwa jana ya I was approached na niliapproachiwa na Obinna na akanipea match na ule Mnaswar wa ule jamaa kwa Mombasa.
Uh-huh.
Tuko na match hiyo match, hizo match zitakuwa I'm among them.
Oh, pia hata utakuwa kwa hizo match.
Niko kwa hiyo match.
Haiwezi
Nimekuwa reached out na nikasaini hiyo
wewe utawanyorosha.
Sasa tunajua sisi ni heavyweight, so ilibidi anitafutie heavyweight mwingine kutoka Mombasa. Sasa sisi ndio wazito kwa hiyo nini, kwa hiyo match.
Hey, we ni mnoma. Unajua niliona nini zako? Guys, he is not even joking. Mimi nilimfollow, niliona nini yake, niliona content yake ni noma. Hey, bro, we, huyo nayo tu namwachia Mungu. Acha nimuonyeshe, ndio huyu. Unajua mnafikiria ni joke.
Yo my people, mnaswa ni mbaya buda, ni mbaya. Ni mahook, majab. Ni mbaya. Hii siku nilikuwa nimeingoja sana buda. Ni mbaya buda. Get prepared bro, ni mbaya, si rahisi buda. Imekaa mbaya buda. Ni hapa tu, ni hapa tu. Hapa cut, kando kando. Na sema tuwezi fight. Na sema tuwezi fight. Kuja vile utakuja.
Mbaya, ndio huyu.
Yo, wagwan wadau. Hii inaendea Team Natural. We are recruiting new Team Natural bodybuilder.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Kama unajua
Mazee vijana wajitume. Hiyo ndio jitume. Nimekuona hapa nikasema acha nikupandishe man. Nilipenda nilikufollow like 3 months ago. Si ni 3 months ago ama?
Ilikuwa kitambo and nikafurahia sana, nikaangalia hata nikapata swings pia amenifollow and it was like, man, ni God tu, si ati nini.
Kazi yako ni noma, we jitume tu bro hivyo. Unaona? Na mimi nakuwish all the best na hiyo date 4 hata mimi nitakuwa huko kwa hiyo nini, nitakucheer up sana. Okay?
Thank you bro, thank you bro, thank you bro, nashukuru, asante sana.
Niko na tiko already ya huko.
Asante, mi nitashukuru hata nikikuona manze, we are going for it.
Fiti bro, clear them.
Shukran, niangusha.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.